Hebu sasa tuangazie taarifa ambayo naibu wa rais William Ruto alikuwa anaigusia. Kinara wa ODM Raila Odinga na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi wamewataka wabunge na wawakilishi wodi kuhakikisha kuwa wameandaa mikutano na wananchi kuhusu BBI katika maeneo yao. Haya yanajiri huku viongozi wa Nyanza wakitaka kura ya maamuzi kufanyika mwaka huu. Stephen Letoo yuko Kisii na ameandaa taarifa hii.
Safari ya kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano BBI imeng'oa nanga rasmi leo katika kaunti ya Kisii.
Tumeungana na Wajaluo na Wakuria tuwe kitu moja kutoka Nyanza na tuendeshe BBI.
Tuna support BBI kwa sababu tumechoka na uongozi mbaya, tumechoka na uongozi wa kimabavu.
Na hii inclusivity ndio sisi kina mama tunataka kuwa ndani ya hii BBI.
Mambo yetu ya wamama imewekwa pale ndani kikamilifu.
Kama unaongea bei ya mahindi, unaongea kofi, unataka kuongea mambo ya maji, kila kitu iko kwa hii document.
Kinara wa ODM Raila Odinga akieleza kuwa mchakato wa BBI utafanyika upesi nchini.
Tunataka Kenya ya Wakenya wote. Tunataka kuimarisha ile kitu ambayo inaita Ukenya.
That we pledge to support the BBI process to its logical conclusion of ensuring that a referendum is held within the first half of 2020.
Wenyeji hapa wakitaka mapendekezo kuongezwa katika ripoti hiyo, ikiwemo kuufanya wadhifa wa waziri mkuu kuwa wa mamlaka.
Sisi kama Central, wakati mutakuja na Uhuru Kenyatta president wetu, hawa watu watamalizika kamwe.
You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Wakikuyu wako na mwenyewe.
Tunataka kura ya maoni ije. Hii kura ya maoni itakuja kabla mwezi wa Juni ili Wakenya waamue.
Huku mkutano wa Kisii ukiafikia kufanyika kwa kura ya maamuzi mwezi Juni mwaka huu, swali ni je, kutawezekana kuandaliwa kwa kura hiyo chini ya miezi 6, huku mchakato wa kubandua IEBC ikinoga ndani ya ripoti hiyo? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii.